Washauri wa Samia Suluhu Hassan, naomba niongee tu, sitaki leo niongee kwa hasira, lakini naombeni kama nyinyi ni washauri wa Samia Hassan Suluhu Hassan, kwa sababu nachojua kila rais anamshauri. Sasa huyu rais haramu, rais wetu haramu ambaye aliua, jamani, naombeni washauri mume, naombeni tu, yani jambo ambalo mnaweza mkalisaidia taifa, mwambieni hawana nyamaza. Yani mnamwandikiaga hotuba yake ya kuongea, mnampoteza Samia. Yani mnamuua Samia kisaikolojia, mnamuua Samia kiphysically, kispiritually. Haiwezekani wewe rais wa nchi muuaji haramu usimame hadharani utangaze kwamba mafuta Marekani ni shilingi dola 6,000. Dola 6,000 ni sawasawa na milioni 18 za Kitanzania. Dola akatoka hapo akajichanganya akasema dola 600. Dola 600 ni sawasawa na milioni 1,500,000 hapo kama sijakosea kwa akili zangu mbovu. Aya, mimi nimejaribu kutazama mafuta Marekani saizi dola ni dola 1 na senti 19 hadi 20 mafuta dola 1 na senti 18 hadi senti 19 sawasawa na shilingi 3,000 ya Kitanzania. Sasa Samia Suluhu Hassan, mimi sikuchukii, lakini washauri wako wanakupoteza. Haiwezekani utokee hadharani uongee kwamba mafuta Marekani ni dola 6,000. Unajua dola 6,000 Samia ni milioni 18 za Tanzania, yaani lita moja ni milioni 18 za Tanzania. Samia Suluhu Hassan, wewe Mungu wangu. Sasa ndio maana tunaambiwa Tanganyika, elimu ni ya muhimu, masomo ni ya muhimu. Sasa hebu tazama form 4 failure, mambo anayofanyiwa na washauri wake, yaani wanampoteza Samia azidi kuchukiwa zaidi duniani. Yaani ni aibu, ni aibu, ni aibu ndugu zangu. Jamani, tusome, tuwasomeshe watoto wetu. Ushauri wangu tu, tuwasomeshe watoto wetu. Ni vibaya sana kukosa elimu, ni vibaya sana kutokwenda shuleni, ni vibaya sana kutokuwa na degree, ni vibaya sana. Yaani Samia kama ingekuwa mtu ambaye anajua maana economy, hangedanganywa. Magufuli ni mtu msomi, nimemkubali Magufuli ni mtu msomi. Yaani Samia, nakuomba, yaani ili usizidi kuchafua moyo wa Tanzania wa Tanganyika, acha kunaongea. Yaani ushauri wangu tu, wewe tulia tu. Uliua Mo 29, ukaua, umemteka Humphrey Polepole, umeua kina Mdude, umeua kina Soka, we nyamaza, tulia, acha kuwa unaongea. Samia, acha kuwa unaongea, unaharibu. Yaani unaharibu. Marekani mafuta ni dola 1 na senti 19 za Kimarekani, 18, 19, sawa sawa na shilingi 3,000 na kitu juu. Sasa huyu mpumbavu anakuja kuongea ujinga, ni aibu sana. Yaani mimi kwa kweli, I say, yani huyu mwanamke, kwani Mungu, kama kuna mahali tulikukosea Mungu wetu wa mbinguni, basi tusamehe, ametosha. Hili jaribu limekuwa zito, tuondolee basi, tuondolee hili jaribu limekuwa zito, tuondolee. Yaani mimi kwa kweli, kuna watu wanasema kwamba TFF si unaongea sana, acha niongee, yanauma, yani yanaumiza, inabidi tunaongea, yanaumiza. Yaani useme kwamba nisiongee, yanaumiza. Haiwezekani Samia, I say. Hata mimi sijasomea uchumi, lakini sizidanganya hivyo. Munamo mshauri Samia, nye advisor wa Samia, mnalipo mishahara, acheni kumdanganya Samia. Kumbuka na elimu ni Bangladesh kama mimi hapa, mnampoteza Samia. Acheni kumdanganya Samia, mnasababisha analeta kichefuchefu kwa nchi. Yaani Watanganyika wana hasira. Unajua kitu moja mnasahau, Tanganyika sio hii nchi, ni kizazi kipya sasa hivi. Yaani sio kipindi cha Nyerere. Kuna teknolojia, kuna mitandao ya kijamii, tunaingia Google pale, tuna search, tuna Google, tunaangalia. Mimi nimeangalia leo. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 8.
Dola mafuta lita moja Marekani ni dola 1 na senti 18, 19. Sasa sijui mnamdanganya nani? Sijui mnaona kama sisi ni wajinga, hatuna simu, hatuna kompyuta. Ni aibu sana. Hebu search kwenye mtandao, angalia lita moja ya petroli Marekani shilingi ngapi? Alafu wewe unakuja kudanganya hapa na Samia. Huyo ni rais muuaji anawadanganya. Jamani, soma maneno yangu. Hebu Google. Ingia kwenye mtandao wa Google, search lita moja ya petroli Marekani shilingi ngapi? Acha basi tudanganye ni dola 5. Tudanganye basi. Hata sisi tungoje tu uongo useme ni dola 5. Sawa sawa dola 5 ni sawa sawa na shilingi 20,000 za Tanzania. Sasa tofautisha kati ya bei ambayo Samia ameiongea leo dola 6,000. Milioni 18 lita moja ya petroli. Samia, Samia jiuzuru, Samia hapo juu hapakuwezi. Samia unadanganyika mamangu. Oh Mungu wangu. Samia unatia aibu Samia. Hivi Samia ni mwanamke kweli? Upo kwenye siku zako? Haya, nimemaliza, asante.